Kwenye ligi kuu hii.
Kwanza Masau Bwire anatakiwa afahamu kwamba hii sio Yanga ya Zahera, umeelewa eh? Hii ni Yanga mpya sasa hivi tunacheza mpira wa kitabuni, sex football, decorated football, umeelewa? Mpira ambao una burudani ndani yake, entertainment football. Kwa hiyo asije akakariri akajua kwamba hii Yanga ndio Yanga ile aliyocheza ya Zahera, umeelewa? Yanga aliyoifunga Morrison alikuwa hayupo, umeelewa? Sasa hivi kuna maingizo mapya, kuna mtu kama Niozi, mtu kama Morrison hawezi kutufunga kwa namna yoyote, na sio yeye tu. Kwa Yanga hii mimi nakwambia kuanzia leo nyie mtakuwa mashahidi. Hesabuni, hakuna timu itakayotufunga mpaka tunamaliza ligi. Umeelewa eh? Na wenzetu wana bahati kidogo, wao wakicheza wakitoa ile first 11 yao wanashindwa kuweka na namba 9 ya mwamuzi. Umeelewa eh? Kwa maana mimi niseme kitu kimoja, kama ingelikuwa waamuzi wako fair, wanachezesha mpira kwa kuzingatia kanuni zinazowaongoza, Simba leo hii labda angekuwa na points 3 tu ndo za halali alizoshinda jana, lakini zingine zote mazingira ambayo amecheza mpira hayakuwa ya haki. Kwa hiyo Masau Bwire na wengine tunawaambia Yanga walioizoea sio Yanga hii. Sasa hivi watu tumerudi darasani, mpaka mashabiki nimewaambia natakiwa sasa hivi mwanze kurudi darasani mjue mpira wa kitabu ni nini, ili hata nyinyi waandishi mnapokuja kuhoji mashabiki wawe wanaofahamu na mpira unaochezwa Yanga kwa sasa hivi. Kwa hiyo nimtumie tu salamu Masau Bwire. Atafungwa. Kuna kampeni moja, ngoja hii subiri kwanza. Subiri. Kuna kampeni moja tuliwapelekea Simba ikawakataa kidogo, inaitwa ya Popobawa. Umeelewa? Tuliwatangazia Simba ile kampeni ya Popobawa, lakini mwamuzi akajaribu kuwabeba. Sasa tuihamishe hii kampeni, tuwahamishie wao Love Shooting. Nimwambie Masau Bwire, tunakutangazia kampeni ya Popobawa kwa maana tukikufunga unatakiwa utangaze kama hivi alivyowafuata, anatakiwa atangaze kwamba Yanga hii ni bora. Umeelewa? Na ndio maana Mtibwa wamekubali, wamesema kabisa Yanga hii mliotufunga leo ni Yanga bora, na ndio maana unaona hata Umudu amekubali kuvaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo na Masau Bwire tutamfanya hivyo, tutakapomshona atangaze, asipotangaza basi tutamrudia tena kama Popobawa anavyofanya. Kwa hiyo ndio tunamtangazia Masau Bwire, hii ni Yanga mpya, asikariri.
Okay, Bernard Morrison leo katika mchezo dhidi ya Mtibwa hatujaona ile manjonjo ya kupanda juu ya mpira, hatujaona manjonjo ya kutembea na mpira. Tatizo ni nini leo?
Ndio hiyo tunasema lazima na nyinyi kidogo mwe mna tafakari zaidi. Tumeshinda goli moja. Goli moja unajua mtoto mmoja si mtoto, muda wote anaweza akakupokonyoka, umeelewa? Kwa hiyo tumeshinda goli moja, hawezi kufanya manjonjo kwa sababu inaweza likarudi na likirudi ile goli na kuwa sare. Sasa manjonjo anakuwa na faida gani? Morrison anaanza kufanya vile vitu ikiwa Yanga inaongoza kuanzia goli mbili. Kwa hiyo nyie mtarajie tu, mkiona Yanga inaongoza goli mbili mtaona mavitu kama yale. Hawezi kuacha, ndio mpira wao wa South Africa. Wa Tanzania sisi ni washamba, ndio tatizo letu. Wenzetu South Africa vile ni vitu vya kawaida. Sasa leo hii tumeletewa vitu vya South Africa, tumeletewa Dar es Salaam, bado mmeanza kupiga kelele. Morrison hawezi kuacha vile vitu. Kuna watu na mimi niwaonye wachezaji au mabeki wanaotoka timu za mikoani. Wanakuja hapa Dar es Salaam wakiwa na hasira, wanamchezea sana rafu. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Kwa niaba ya mashabiki nasema Morrison akiumia hatutakubali sisi Yanga. Tunajua kabisa mpira wa miguu unatakiwa beki aguse mpira, sio mtu, sababu unaochezwa ni mpira. Lakini tunaona wakija wanakuja na akili ya kuja kumchezea rafu, na ndio maana unaona Mtibwa leo wametumia muda mwingi sana kumchezea rafu Morrison. Sasa sisi tunawaonya iwe mwanzo na mwisho leo. Morrison wamwache acheze mpira na wao wacheze mpira kama walivyofundishwa na mwalimu wao. Kila mtu ana mwalimu wake. Wamwache acheze mpira tuoneshe sisi burudani. Tumezoea kuona vitu kwenye TV tu vya South Africa. Leo vinakuja Tanzania afu mnaanza kumchezea alafu maana yake ni nini? Kwa hiyo tunatoa hiyo marufuku, waelewe wanapotoka mikoani wakija hapa Dar es Salaam. Na tunapotoka sisi Dar es Salaam kwenda mikoani, marufuku kumchezea rafu yule. Wacheze mpira.
Lakini baada ya kuonekana anafanya vitu vile labda kwenye michezo ya ligi iliyopita, tukaona nao upande wa pili wakaanza kuleta klipu zao sasa za kuonyesha wachezaji wao walivyokuwa mahiri kama Chama na upandaji wa mpira na yeye.
Sikiliza.
Nataka nisikie maoni yako hapo sasa.
Chama anapanda juu ya mpira.
Wanamcompare sasa Morrison na Chama.
Chama anapandaje kwenye mpira hapo?
Hakuna mchezaji wa Simba yoyote anayeweza kukaa kwenye mpira hata sekunde moja.
Atakafu avunjike mguu.
Morrison anaweza kukaa hata dakika 3 kama umkabi, umeelewa? Yenye uwezo wa kutembea kwenye mpira wakiwa juu ya mpira kama Morrison, hiyo niisha lisema hakuna. Na kama anaweza wao hata mazoezini wawaite nyinyi waandishi wa habari, nendeni mkambe bana, haya fanyeni mazoezi ya kupanda juu ya mpira uone kama wataweza. Si hapo umecheza jana, nani alifanya vile? Hakuna, wanaleta tu vichenga ambavyo sisi kwetu anafanya Niyonzima. Tumemwambia Niyonzima ikaza kupiga chenga, kukaa juu ya mpira mwachie Morrison. Hakuna, sio Simba tu, hata Tanzania hii timu zote za hapa Tanzania hakuna. Kwani kuna mtu kakataza?
Timu si imeshinda, kaa juu ya mpira kama hajavunjika miguu. Mo yuko Muhimbili, ile kitengo cha mifupa kile wae standby. Mchezaji wote wa Simba akiiga lazima avunjike. Ile kitu sio rahisi brother.
Lakini Kindoki wanasema anafanya vile vitu akiwa peke yake bila ukabwa na beki au kumtoka beki.
Ah, sasa si uende ukamkabe? Kwani kuna mtu anakatazwa kumkaba? Nenda kakabe uone kama utachukua mpira. Morrison tangu aje hapa akiamua kukupa mpira labda mwenyewe apende. Hakuna mwenye uwezo wa kumkaba. Mbona hiyo tulishalizungumza? Sisi tunaleta mchezaji kulingana na mapungufu tuliokuwa nayo, tulijua hatuna mchezaji ambaye anaweza kutu entertain sisi. Sasa tumepata anafanya vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavitaka. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hakuna mchezaji yoyote takataka yote ya Simba yenye uwezo wa kukaa juu ya kutembea juu ya mpira, hakuna. Hawajui chenga, wao wanachokijua ni ile namba 9 yao tu, mwamuzi. Huyo mwamuzi yule ndio wao wanaomtegemea, lakini kukaa juu ya mpira wafanye hata mazoezi, hata watengeneze challenge kama wanaweza. Kwani hivi vitu tunabishana kwa vitendo? Hakuna mtu aliyekatazwa. Sisi tunawaomba wachezaji wa Simba kama wanaweza, iwe mazoezini, iwe kwenye mechi, siku yoyote, mechi yoyote, mchezaji anayeweza kutembea juu ya mpira kama Morrison, akitembea mkiona nyie clip yake, mimi natoa milioni nampa.
Tushaanza.
Utatoa?
Nakwambiaje?
Inatoka.
Nyie si mna rekodi?
Inatoka, tutatoa mashabiki wa Yanga.
Hawa mimi kama milioni, hawa wengine nao tukichanga inaweza kupatikana hela nyingi sana.
Na milioni inafika.
Milioni 10, milioni
Milioni 10.
Ukiona clip ile, haya hii hapa hiyo, shika hii.
kuchanga mimi.
Shika, tumeanza, shika. Umeelewa?
Ikifika tu akitembea tu
Akitembea juu ya mpira mchezaji yoyote wa Simba.
Wa Simba.
Wa Simba. Kwa sababu hao wengine wa mikoani hawawezi, ndio maana wakuja na mchezo halafu.
Lakini Shibobo anaupandaga mpira
Shibobo tena ndo aje bwana wewe.
Mwogo mchungu.
Hamjaona?
Mwogo mchungu yule.
Hamjaona?
Babu
Mwogo mchungu yule.
Hamjaona?
Naliona kwa Simba wewe.
sikiliza wewe. Sudani si tunajua sifa ya Sudani.
Mwogo mchungu apande mpira yule.
Sisi sifa ya Sudani tunaijua.
Ipi hiyo?
Kiuno.
Ipi hiyo?
Hatuwezi kuisema
Atavunjika kiuno.
Ah, sema sasa sifa ni ipi?
tunajua. Sudani hakuna mpira.
Ipi Sudani kuna nini?
Sudani.
Kuna nini sasa?
Hata ziko wana sifa hizi mbili.
Ipi na ipi?
Lakini sizisemi.
Ipi na ipi sema? Ah, Jimmy, ipi na ipi?
Baada ya Masau Bwire
Achana na vita, sifa gani nyingine ya Sudani?
Bana, tuongee kitu cha msingi bana. Mimi sasa hivi nimeanza kwenda kozi. Nimeona bodi ya ligi kuna tatizo. Nimeanza kwenda shule kusema ukweli.
Anatoa vitu sasa. Subiri kwa Jimmy Kindoki atoe vitu kwanza.
Tunaongea kwa umeelewa eh?
Kozi gani hiyo?
Nimeanza hii ni prospectus.
Hichi kitabu, hichi kitabu, hichi kitabu.
Kwa hiyo tumeanza kwenda shule kwa sababu ya kuona kuna baadhi ya mambo yanafanyika. Sasa labda tunaamini hakuna wataalamu zaidi. Kwa hiyo sisi tunajitoa mwanga, tunaenda shule ili tuweze kuja kuwaonesha ni kitu gani wanapaswa kukifanya. Mpira sasa hivi ni mchezo wa wazi, umeelewa? Teknolojia imekuwa kubwa. Sasa hivi mpaka mtu hata aliyekuwa wapi huko anaona tukio ambalo kama limefanywa tofauti, mtu anaona tofauti na zamani tulikuwa tunasikiza tu kwenye redio, umeelewa? Sasa hivi watu wanaona, bado watu wanafanya vitu vya ovyo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu bodi tunakwenda shule ili kuwaonesha kwamba hizo nafasi walizokaa hawawezi kukaa milele, na endapo sisi tutakapofika na kukalia hizo nafasi, basi tutaoneshwa mpira unatakiwa uendeshwe vipi. Haiwezekani wewe uniambie kwamba eti umesahau kuipangia kwenye ratiba timu kama ya Yanga. Hivi nikuulize swali, katika hii nchi ni timu gani kubwa kuliko zote hapa Tanzania? Hebu niambie, maana tunaongea tukiwa na takwimu. Hakuna timu kubwa kama Yanga kwenye sifa yoyote ile.
Hebu leta takwimu, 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 takwimu.
Unawezaje kuisa? Yanga amemfunga Simba mara nyingi. Amefunga goli nyingi kwa Simba, umeelewa? Ana mashabiki wengi, tuko milioni 30. Yanga ndo anaongoza kwa kuchukua kikombe cha ligi hii. Sasa Yanga hii mpaka Pepe Kalle kamuimba. Sasa unategemea nini? Umeelewa? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba bodi ya ligi hawaijui Yanga mpaka uisahau. Kwa hiyo yale ni kusudi, na mimi niwaambie tu, bahati nzuri wana Yanga wamewakuta sasa hivi wapole. Yanga nyinyi ni wapole sana, mnakubali kuonewa, alafu mnawatazama tu, hamtaki kuongea. Mimi nitaongea tu, sitaweza kunyamaza kwa sababu nikiongea ndio inaweza kaa ndo dawa. Kuna muda inatakiwa mmoja ajitoe mwanga ili kuokoa wenzake. Kabwili kajitoa mwanga, tunaona sasa hivi mabadiliko yatakuwepo. Kwa hiyo na sisi wengine tutajitoa mwanga kuhakikisha kwamba bodi ya ligi wanafanya kile ambacho wanapaswa kukifanya.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba zile ST zilikuwa zinatoka kweli.
Kwenye ST huko sitaki mimi kuzungumzia.
Ndio Kabwili wewe?
Hapana, hapana, hapana. Huko kwenye nani usitaki, kwenye ST sitaki.
Anajua Kabwili na Simba.
Okay, nipe ipo unachosomea hasa ni nini? Unachosomea kikubwa kozi gani kwanza? Football management au ni nini? Hii ni prospector.
Prospectus wewe hujui?
Tuambie kwanza unachosomea hasa ni nini? Ni nini? Shule ulorudi mwana Jimmy Kindoki, shule gani utatuijue?
Iko hivi.
Ukocha, leseni gani, urefari au ni nini?
Mimi siendi kusomea ukocha.
Yeah.
Mimi naenda kusomea management ya mpira.
Management, football management. Okay.
Umeelewa eh? Ili tuingie kwenye administration tuweze kuwasaidia, umeelewa eh? Sisi tumeenda shule lakini kwa sababu tu tunavaa jezi ndio maana wanatudharau, wanaona huyu anaongea nini. Lakini tumeenda shule, mpira tunajua, umeelewa, tunafanya vitu vikubwa kushinda hata wao. Isipokuwa tunapowashauri wanatuona kama sisi hatufai. Kwa hiyo mimi nasoma sasa hivi online na uhakika baada ya miaka yangu mitatu nitakuwa niko vizuri, tutawasaidia. Sisi lengo letu tunataka wakina Samatta wawe wengi, tunataka ligi yetu watu wengi waitazame, wavutiwe. Wanaposema dabi basi ionekane kweli ni dabi, sio dabi kumbe mwamuzi ndo dabi, umeelewa? Kwa hiyo na waamuzi sio kwamba labda wanafanya hivyo kwa bahati mbaya, wanafanya kusudi kwa sababu sisi tunawajua. Hivi wewe unawapa adhabu waamuzi ambao tayari Yanga imeshapoteza points. Wewe tunawaambia tunawaonya, unaonya nini? Kuna mtoto mdogo pale mpaka useme unamuonya, mpige umeme ili siku nyingine awe na heshima, siku nyingine anapoingia uwanjani awe na adabu, ajue anacheza na klabu ya aina gani. Sasa unamwambia tu tunamuonya, unamuonya nini sasa? Wakati sisi tushapoteza points, rudisha basi points za Yanga. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaona vitu kama hivyo ni mazingira ambayo watu wanaamua kuweka ukasuku kichwani kwa ajili ya kuwanufaisha watu fulani. Kwa hiyo ndio maana naona tunataka twende shule sasa hivi kwa ajili ya kusaidia mpira wetu wa Tanzania. Unaumia.
Shukran Jimmy.
Asante.
Poa.